Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazini Mix? Hii ni Kaskazini Mix, ni sehemu pekee kabisa inayokupatia exclusive interview na update mbalimbali zinazoendelea kutrend hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Wisha Boy Dido Masters aka Untouchable Future Dream Masters Clever Makafamu wa fundi teacher Mtumbaya. Nimehusika vizuri kabisa leo kukuletea update kali kabisa. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa wa kuitwa Isaac Rimo aka Rich Cash, amehusika vizuri kuning'arisha kama hivi, napatikana kwenye picha nzuri leo na update ya Mheshimiwa Tundu Lissu na mambo makuu mawili ambayo nitakuletea kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Lissu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Tundu Lissu kugombea uongozi wa urais. Jambo la pili, Mheshimiwa Tundu Lissu kurudi Tanzania au kurudi nchini Tanzania. Tukianza kabisa na jambo la Mheshimiwa Tundu Lissu kugombea urais. Nimejaribu kupitia katika habari mbalimbali ambazo zimefanyika na Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye vituo vikubwa vya huko nje, BBC na DW. Tumeona wamemfanyia interview Mheshimiwa Tundu Lissu na kumfanyia mahojiano Mheshimiwa Tundu Lissu na kujibu yale aliyokuwa amehojiwa, na nukuu, Mheshimiwa Tundu Lissu alihojiwa juu ya kugombea urais na akasema kwamba yeye binafsi yuko tayari kugombea urais kama chama chake kitampendekeza kugombea urais. Mheshimiwa Tundu Lissu alitoa hayo matamko kwenye hizo media nilizozitaja za DW na BBC kuwa yeye yuko tayari kugombea cheo cha uongozi wa urais pindi chama chake kama kitampendekeza. Tukija kwenye jambo la pili la Mheshimiwa Tundu Lissu kurudi nchini. Mheshimiwa Tundu Lissu tunakumbuka mnamo mwaka 2018 alifanyiwa tukio la uvamizi na kushambuliwa, kupigwa risasi 16 mwilini mkoani Dodoma pindi alivyokuwa anatoka kwenye vikao vya bunge. Mheshimiwa Tundu Lissu alikimbizwa kwenye hospitali ya rufaa ya Dodoma na kuhamishiwa nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi. Baada ya hapo, Mheshimiwa Tundu Lissu alihamishiwa nchini Belgium kwa ajili ya matibabu zaidi. Mpaka sasa hivi ninapokuletea update hii, Mheshimiwa Tundu Lissu yuko nchini Belgium kwa matibabu zaidi, na ametoa kauli yake na kusema kwamba dokta yake atakapomruhusu atarejea nchini na kuendelea kuitumikia taifa lake kwenye njia ya uongozi. Usiache kutufuatilia Kaskazini Mix kwa sababu ndo sehemu pekee inayoendelea kukuletea matukio mbalimbali, update mbalimbali zinazotufikia kila muda. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa notification bell, alama ya kengele hapo chini, ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zinazoendelea kutrend hapa mjengoni. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina moja tu la Kaskazini Mix. Na kuambiaje babu, usisepe.